Kuna hii video Mama Dangote akiwa anapika vitumbua. Kuna hii video Mama Dangote akiwa anapika vitumbua. Esma Platnumz bwana kaiposti hapa. Anasema kuwa Mama Dangote enzi hizo alikuwaga anauza vitumbua kule Tandale. Alikuwa anauzaga vitumbua. Kwa hivyo hapa Mama Dangote bwana, siku ya jana ya Pasaka akaamua kujikumbusha kwa kupika zake vitumbua. Sasa Esma anasema kuwa wakupata mwaliko, kwa hivyo Mama Dangote akaamua kuwapikia vitumbua. Anasema majirani ametualiki pilau mpaka Mama Dangote anatupikia vitumbua sasa, na akaja akaandika kuwa suni tunakuja na vitumbua vya Mama Dangote. Suni tunakuja na vitumbua vya Mama Dangote. Huyu akaja akasema mama hajarogwa, vitumbua vipo lebulebu. Huyu akaja akasema kwamba katisha sana mama. Huyu akaja akasema kuwa Mama Dangote, mama yangu, nikija uniandalie kipenzi changu vitumbua. Huyu akaja akasema huyu mama ninachompendea, yani hasahau maisha alikotoka. Huyu akasema kwamba sana mama anajielewa mno, hana maringo hata kidogo. Akiamua kwenda shamba anaenda shamba, akiamua kupika ni kupika. Big up sana. Huyu anasema umeongea kutoka moyoni mwangu kabisa. Nilikuwa namwambia dada yangu pia hapa kwamba huyu mama hasahau alipotoka. Huyu anasema ndio maana halisi ya kuishi na matatizo muda mrefu. Ndio maana halisi ya kuishi na matatizo kwa muda mrefu. Huyu anasema we love you so much Mama Dangote. Huyu anasema sema we jamaa bwana, umezidi kushobokea kwa, umezidi kushoboka kwa watu wasiokuwa na muda na wewe. DJ Tumbo anajiita. Huyu anasema Mama Dangote niwekee sita na kuja kuchukua. Huyu anasema walai maradhi yangu haya ni nyimwe vyote lakini sio vitumbua. Kuna mtu akiona hivi vitumbua ghafla anaweza kuwa mgeni wenu. Huyu akaja akasema maisha yake halisi hadi raha. Napenda hivyo. Anasema she is very natural. Anasema hello vitumbua lovers. Huyu anasema kimoja bukuteni. Huyu anasema kwamba nchi ngumu sana hii. Huyu anasema Idi bwana, mlikuwa kimya alafu na mvua nayo, kwamba na mvua nayo hiyo, tunawalikaje? Kwamba Idi mbona mlikuwa kimya, okay, alafu na mvua tena hiyo tunawalikaje? Sema akasema kwamba mlikuwa mmefunga na miamvuli tunayo, tutajifunika twaja, tunakuja. Huyu anasema pilau linatafutwa kwa mbinde kweli kweli, hakuna visingizio vya mvua, miamvuli ipo. Huyu akaja akasema kwa kutetea pilau jamani, Esma do anasema kazi kweli kweli, kula vitumbua vya Mama Dangote ushushia na Pepsi. Huyu hapa anasema Tanzania ni moja ya nchi chache sana duniani ambayo watu wake wanaishi kwa kubaguana kidini. Kwamba watu wake wanaishi bila kubaguana kidini wala kikabila. Ndio maana ni kawaida kwa sikukuu za Wakristo na Waislamu kusikia watu wanatamani kupata mialiko na mambo mengine. Anasema na inakuwa burudani kabisa. Waislamu na Wakristo wanaona kitaifa na sio kwamba Waislamu na Wakristo wanaona kitaifa na sio kidini. Hii ni moja ya kazi kubwa sana baba yetu wa taifa Mwalimu Nyerere aliyoifanya. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema mimi nikitajirika sipikii tena mkaa. Huyu anasema unasema tu hata kufua utafua, huwezi sahau maisha ya nyuma. Huyu anasema hakuna chakula kitamu kama cha mkaa my dear. Huyu anasema nina majiko yote lakini siache kupikia kwenye mkaa au kuni. Chakula cha kwenye kuni au mkaa ladha yake inakuwa ni tofauti haswa. Wali wa kwenye mkaa na ugali wa kwenye kuni acha kabisa. Usisahau vya zamani. Huyu anasema hakuna tajiri ambaye hatumii mkaa my dear. Kwa Tanzania hii wanatumia. Kuna vyakula lazima upike na mkaa ndio vinanoga zaidi. Huyu anasema kuwa usiseme hivyo mwaya, Mungu asije akahakikisha huoni huo utajiri, shauri yako. Ndio maana wazungu wanasema never say never. Ina maana yake hiyo. Huyu akaja akasema kwamba uko kama mimi, chakula cha mkaa anasema ni kitamu sana sababu sijui mimi ni maskini. Huyu anasema ila Esma wewe mbona Pasaka kwamba mbona wewe Pasaka ni nzuri tu kwako juu ya hivyo vitumbua. Huyu akaja akasema kwamba anavipika vizuri mpaka nimevitamani. Nimependa huyu mama anaishi maisha yake halisi kabisa. Ni mkaa anasema mkaa pembeni.
Hana muda. Huyu akaja akasema mama wa Kiswahili huyu haachi asili. Huyu anasema mbona jiko hakuna moto? Mbona jikoni hakuna moto? Au ni macho yangu? Huyu mama yuko very simple sana, Allah amuhifadhi. Huyu akaja akasema imagine na yuko na pesa lakini anaishi maisha ya kawaida tu, angelikuwa Mkenya hapo kizungu tu. Huyu anasema sasa kizungu na Mkenya na mama Dangote vinahusiana na nini? Huyu anasema ni kanikumbusha mbali, nilikuwa siendi shule bila kununua vitumbua viwili hivi. Wazazi wangu walikuwa wananiambia mtoto akitaka kwenda shule mumpe vitumbua viwili na sio vitatu. Huyu anasema kumbe na matajiri pia wanapikia mkaa. Huyu anasema hakuna tajiri chini ya jua, sema waliovuka maisha A wana kumbuka maisha C. Ayubu hakusahau kuongea maji ya kwenye ndoo. Kwamba Ayubu hakusahau kuogea maji ya kwenye ndoo badala ya bomba la mnyunyuzio. Huyu akaja akasema hapo hana mkaa, mafuta yanawekwa lakini hayachemki. Huyu anasema kwamba mkale mlikopeleka mboga hivyo vitumbua ukigonga vitano na Novida ya baridi aise ni pasi ndefu mchana, hauna hamu ya kula.